Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Mitume wanakuwa na mshangao mkubwa na kujiuliza, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ndugu zangu, mapadre wenzangu, ndugu zangu wa seminari na waumini wenzetu walei, masomo tuliyoyasikia leo, somo la kwanza, wimbo wa katikati na Injili, yanatoa wazo kuu moja la Mungu mwenye uwezo wa kutawala bahari, dhoruba na upepo. Somo lile la kwanza, ingawa ni fupi, kutoka kitabu cha Ayubu. Ayubu, waseminari wanafahamu na labda sijui waumini wetu huko nyuma. Ayubu alikuwa mtu tajiri na mcha Mungu katika Agano la Kale, lakini alipata majaribu, maafa makubwa kutoka kwa Shetani. Utajiri wake wote, wanyama wote waliangamia, watoto wake wote walikufa, na yeye mwenyewe mwishoni alipata madonda makali kutoka uwayo mpaka kichwani, mwili wote ulikuwa na madonda. Rafiki zake walipofika kumwona, walimwambia, wewe umepata maafa hayo kwa sababu umemtendea Mwenyezi Mungu dhambi. Mungu amekupa adhabu. Na hii ndiyo ilikuwa imani ya watu wakati ule, kwamba mtu akipatwa na maafa, maradhi, ni adhabu kutoka kwa Mungu kutokana na dhambi zake. Kumbuka hata katika Agano Jipya mitume walimuuliza Yesu, mtu yule aliyezaliwa kipofu, walimwambia, nani aliyetenda dhambi, wazazi wake au yeye mwenyewe, hata azaliwe kipofu? Ndugu zangu, tunasoma katika kitabu cha nabii Ayubu kwamba Ayubu aliwajibu marafiki zake, mimi sijamkosea Mungu, sijatenda dhambi, lakini Mungu amenipa maafa hayo basi, lakini sijamkosea lolote. Na katika manung'uniko yake, katika kuwajibu wale rafiki zake, mwishoni Mungu alimjibu Ayubu katika sura hiyo ya 38 kitabu cha Ayubu. Mungu anamjibu Ayubu kwa kumuuliza, anamuuliza maswali ambayo Ayubu hakuweza kuyajibu. Maswali ambayo Mungu alimuuliza Ayubu yalihusu Uwezo wake wa kuumba. Mungu kama muumbaji. Na katika somo hili Mungu anamwambia, ni nani aliyeifunga bahari kwa milango? Uwezo wa Mungu kuhusu kuumba bahari na uwezo wake unaohusu dhoruba na kumiliki yote yanayohusu bahari. Uwezo huo wa Mungu kuhusu bahari na dhoruba ndio tunauona katika wimbo huu wa katikati. Watu waliokuwa wanafanya kazi katika maji marefu, maji mengi, maana yake baharini kwenye kina, jinsi watu hawa walivyopatwa na maafa ya upepo na dhoruba, na katika hali hiyo walimlilia Mungu. Mungu akawapa msaada, akatuliza dhoruba, ikawa shwari. Takumbuka pia katika Agano la Kale Nabii Yona alipojaribu kutoroka wito wa Mungu, Mungu alileta dhoruba kali na watu wakajaribu kwa uwezo wao, mwishoni wakaona kwamba dhoruba ile imetokea kwa sababu ya Yona. Walipomtupa baharini kukawa shwari. Uwezo wa Mungu wa kutawala bahari, dhoruba unaonekana hata katika Zaburi. Tunasali pengine Zaburi ya 89, tunasema wewe watawala machafuko ya bahari na kutuliza mawimbi yake. Zaburi ya 89 aya ya 9. Mungu ndiye anayetawala bahari. Sasa uwezo huu wa Mungu tunauona katika Injili. Mitume pamoja na ufundi wao wa kuvua na kutawala mawimbi, kuepa chombo kisijae maji, wakawa wameshindwa. Dhoruba ilipotokea, maji yanaingia katika chombo, wanamwamsha Bwana Yesu ambaye alikuwa amelala. Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Waliona Yesu amelala, hashughuliki, wakawa na hofu. Tumesikia Yesu anaukemea upepo na anaiambia bahari, nyamaza, tulia. Na pale pale inakuwa shwari kuu. Sio tu shwari. Neno la Mungu linasema akaamka, akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Ndugu zangu, mitume wanajiuliza, ni nani huyu? Walielewa kwamba Ni Mungu peke yake anayeweza kutawala bahari na mawimbi. Sasa Yesu anapotuliza dhoruba namna hii, wanashangaa ni nani huyu? Yesu anadhihirisha umungu wake na mitume wake wanashangaa, na anawaambia hamna imani bado? Ndugu zangu, Yesu ni nani kwetu? Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, ni imani. Lakini ni vizuri kila mmoja wetu kujiuliza, Yesu ninamuonaje mimi katika maisha yangu? Na Bwana wetu Yesu Kristo tunakutana naye katika neno lake. Linapotangazwa neno la Mungu, ni Yesu mwenyewe anayeongea nasi. Bwana wetu Yesu Kristo tunakutana naye katika sakramenti zake. Mababa wa Mtaguso katika hati ile ya liturujia wanatukumbusha hayo. Tunakutana na Yesu katika sakramenti zake. Tunapokwenda kuungama, tunakutana na Yesu. Tunaungamaje? Ni kweli tunamuona Yesu mbele yetu? Tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo katika adhimisho hili la Ekaristi. Wakati wa mageuzo, Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kwetu kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndipo mahali pa kwanza pa kumwabudu Yesu wakati wa misa. Watu wengine wanafikiri tunamwabudu hasa Yesu akiwekwa kwenye monstransi altareni kama tunavyofanya siku za Dominika au kwa nafasi nyingine. Hapana, tunayofanya nje ya misa kumwabudu Yesu Kristo katika monstransi au tunapofanya maandamano siku ya Ekaristi ni maendelezo ya pale tunayofanya katika misa takatifu. Asili yake ni misa takatifu. Mahali pa kwanza pa kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo ni katika misa takatifu. Sasa watu wengine wakati wa misa wanachezea simu, wanafanya nini? Tunakosa kubwa sana wakati. Ndugu zangu, Yesu Kristo tunayekutana naye kwa nafasi hizo atuongoze katika maisha yetu. Tunapopata changamoto mbalimbali, tumkimbilie yeye. Tunapoumwa, tumwombe yeye kwa dhati. Ndugu zangu, kama tunakuwa na mgonjwa, tusingoje mpaka nafariki halafu tunaagiza misa kumwombea marehemu. Tuagize misa kumwombea mgonjwa ili apone. Watu wachache wanafanya vile. Tunapokuwa na changamoto yeyote ile, tumkimbilie Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, yaani misa takatifu. Ndugu zangu Seminari tunamaliza mwaka wa shule na mnaenda likizo, likizo ya kichungaji. Tunayoyafanya hapa katika mazoezi tuyaendeleze. Tunaanza siku hapa na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja kanisani, tunasali, fanya fikara, adhimisho la Ekaristi Takatifu. Hata kama ukiwa unapumzika nyumbani kwa wazazi, kumbuka kuanza siku na Bwana wetu Yesu Kristo. Tahidi kwenda kanisani, hata kama una nyumbani ni mbali, labda na parokia ni ngumu kutembea au sijui kwenda mpaka parokiani, lakini siku hizi kuna bodaboda kila mahali. Ukiwa na nia unaweza ukachukua bodaboda ukawahi misa parokiani, sio tu kungoja siku ya Dominika. Tunaanza siku na Bwana wetu Yesu Kristo. Katika changamoto za maisha tumkimbilie Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu huko nyuma, wengine mmefunga ndoa. Ni vizuri kila inapofikia tarehe ya ndoa yako kuagiza misa, kumshukuru Mungu kwa ndoa na kumwomba aendelee kuibariki ndoa yenu. Usingoje mpaka mnagombana, mnaenda mahakamani. Ni nani huyu hata upepo na bahari humtii? Tumsifu Yesu Kristo.